Ni kwa msingi huo napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwenu ndugu wajumbe wa mkutano huu kuchagua viongozi kwa umakini mkubwa. Hakikisheni uchaguzi huu unafanyika kwa uhuru na haki ili muweze kuwapata viongozi waadilifu na wenye kujali masilahi ya wanachama. Chagueni viongozi wenye uchungu na wenye lengo la kuwasaidia walimu. Aidha, epukeni kuchaguana kwa kujuana au kwa kutumia rushwa. Na kwa wale viongozi watakaochaguliwa, na wasii watambue kwamba wamechaguliwa ili kuwatumikia wanachama kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama, na kwamba dhamana waliopewa ni utumishi na sio njia ya kujipatia kipato. Najua chama hiki kina mali na rasilimali mbalimbali, lakini sote hizo ni mali za wanachama. Hivyo basi viongozi hawana budi kuhakikisha mali na rasilimali za chama zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Na katika hilo nimefarijika kidogo kusikia kuwa baadhi ya changamoto nilizozitaja kwenye mkutano wa Chama cha Walimu Tanzania mwaka 2017 zenye kuihusu benki ya walimu zimeanza kushughulikiwa. Lakini ninawahimiza viongozi watakaochaguliwa waendelee kutatua mapungufu mengine yaliyobaki kwenye benki hiyo ili wanachama wake wakanufaike kama ilivyotarajiwa wakati wa kuanzisha kwake.
Waajiri wote nchini waendelee kuruhusu uwepo wa vyama vya wafanyakazi mahala pa kazi kama ilivyo kwa mwajiri mkuu nchini, yaani serikali, kwa kuruhusu uwepo wa vyama vya wafanyakazi kwenye maeneo ya kazi ikiwemo Chama cha Walimu Tanzania.
Tunaomba kutumia fursa hii kukupongeza na kukushukuru kwa kuruhusu zoezi la upandishwaji vyeo na urekebishaji wa mishahara kwa walimu na watumishi wengine. Zoezi ambalo lilikuwa limekwama kwa kipindi cha mwaka kuanzia 2014. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, hadi kufika tarehe 31 Juni mwaka 2020, serikali unayoiongoza ilikuwa imepandisha vyeo na kuwabadilishia mishahara walimu wapatao 121,534 kati ya walimu wote nchini wapatao 267,272. Tunaamini kuwa kupandishwa daraja, yani cheo, ni zaidi ya nyongeza ya mishahara kwa watumishi. Tunashukuru sana. Namba tatu, malimbikizo ya madeni yasiyo ya mishahara. Mheshimiwa Rais, hadi kufika mwezi Desemba mwaka 2019, serikali unayoiongoza ilikuwa imeshalipa kiasi cha shilingi bilioni 12.05. Aidha, tunaamini serikali itaendelea kulipa kiasi kilichobaki kadiri uhakiki unavyokamilika ili kuondoa malimbikizo yasiyo ya mishahara. Tunayo matumaini makubwa sana kuwa serikali itakamilisha malipo hayo. 4, malimbikizo ya madeni ya mishahara. Mheshimiwa Rais, hadi Desemba 19 walimu wapatao 19,669 waliokuwa wanadai serikali madeni ya mishahara kiasi cha bilioni 19.18 walikuwa wamehakikiwa na kulipa. Tunaipongeza serikali kwa kuwalipa walimu hawa. Mpaka mwisho wa Januari 2020 walimu wapatao 6,000 walikuwa wanaendelea na uhakiki kwa ajili ya malipo. Tuna imani serikali itaendelea kuwalipa walimu kama ilivyo dhamira yake ya siku zote na kadiri bajeti ya serikali inavyoruhusu.